Yes bana, mara baada ya mzigo ambao umetolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakitoa dola 50,000 zaidi ya milioni 130 za Kitanzania kwa ajili ya kusapoti timu ambazo zinacheza michuano ya kimataifa CAF Confederation Cup, kombe la shirikisho, lakini pia CAF Champions League, kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo watasapoti kwa kiasi hicho cha pesa kwa timu zote ambazo zinashiriki kuanzia hatua ya awali. Sasa basi, baada ya Young Africans kupangwa kucheza dhidi ya Vital'O FC, GSM amesikia kejeli na maneno ambayo yamezungumzwa na baadhi ya viongozi, lakini pia msemaji, hasa msemaji wa Vital'O FC kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Young Africans. GSM ameweka milioni 100 kwa ajili ya Young Africans kuhakikisha kwamba wanakwenda kumfunga vilivyo Vital'O FC na kutafuta ushindi mnono ambao utawafanya waweze kuvuka hatua hiyo ya awali kwenda kucheza hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika, kwa maana akitoka hatua ya awali watacheza hatua ya raundi ya pili. Baada ya raundi ya pili basi watakwenda kucheza hatua ya makundi ambayo ndio hatua kubwa ambayo huwa inapiganiwa kwa mara ya kwanza. Kumbuka GSM kutoa pesa kwa ajili ya Young Africans kuwapa motisha si mara yake ya kwanza. GSM walitoa milioni 150 kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club kwa ajili ya kuwafunga nusu fainali na milioni 150 zingine kwa ajili ya kuifunga Azam FC fainali, na Young Africans wakafanya hivyo wakaondoka na milioni 300 kwa wachezaji wote na benchi la ufundi wakaenda kugawana. Na zamu hii amerejea na kishindo akiweka milioni 100 akiona kabisa kwamba Vital'O FC wamedhamiria kuidhalilisha Young Africans isipokaa makini, si kwa maneno ambayo ameyasema afisa habari wao toka ametua nchini Tanzania, kwa maana amekuwa akizungumzia Young Africans kutwa kucha ya kwamba wanakwenda kuwafunga, na wakiwafunga baadhi ya viongozi akina Ally Kamwe amewataja kwa majina, basi waweze kujiuzuru. Hiki ambacho kimetoa hamasa kwa GSM kuweza kuweka mpunga wa kutosha, ingawa ni mapema, lakini anaamini hiki kinaweza kikawa ni chachu zaidi ya ushindi ambao Young Africans huenda wakavuna kutoka kwa Vital'O FC. Yote kwa yote, GSM anataka kipigo ambacho Simba Sports Club alikipokea cha goli 5-1 dhidi ya Young Africans, basi kikawapokee pia Vital'O FC wakaweze kupandikiziwa mabango kule nchini Burundi. Unadhani kwa kitita hiki wachezaji wa Young Africans watakuwa na hali aina gani kwa ajili ya kupambana, ikiwa na wao wanajua ya kwamba wanahitaji kufanya vyema katika michuano ya kimataifa?